Taarifa ambayo imeweza kuwashtua wengi kuhusiana na kifo cha rapper A.K.A kutokea kule South Africa ambacho kimeweza kutokea katika mgahawa mmoja pale Durban, nje kidogo tu ya mgahawa Wishon, ambapo tunaona aliweza kupigwa risasi kwa watu wasiofahamika. Ilikuwa ni drive by shooting scene, ambapo tunaona ndicho kitu ambacho kiweza kumtokea rapper A.K.A. Ni huzuni kubwa sana kwa sababu tunaona wasanii kibao ambao walikuwa wanatamani kufanya naye kazi akiwemo Harmonize, lakini kama haufahamu ni kwamba Diamond ambaye alikuwa ni bosi wa zamani wa Harmonize aliyefanya kazi na rapper huyu. Sasa tunaona wengi wameonekana kumlilia akiwemo Harmonize na wasanii wengine ambao wameonekana kuzungumzia kuhusiana na jambo ambalo limeweza kutokea, msiba mzito, msiba ambao hakuna mtu ambaye aliweza kutegemea. Ni kitu ambacho wengi wameonekana kushtushwa, kushtushwa kwa kweli, kwa sababu ni kitu ambacho hawakuweza kukitarajia. Lakini tunaona taarifa hii niweza kukuwekea hapa, nashukuru. Lakini post ya mwisho ambayo aliweza kuiweka A.K.A, au sio? Aliweza kuandika no, ilikuwa ni masaa 13, akaandika Mass Country, akaandika tarehe 27 mwezi huu, akaandika. Kwa hiyo maanake kuna show ambayo itatokea, au sio? Na aliweza kuweka hivyo, lakini taarifa iliyotoka kwa familia tunaona akaandika date 11 Februari 2023, Bryanston Gauteng location, ambapo wanaandika kwamba it is with extreme sadness that we are acknowledge the passing of our beloved son and confirm his untimely and tragic passing on the evening of February 10, 2023. We are awaiting further details from the Durban police. To us, Kiernan Jarryd Forbes was a son, brother, grandson, nephew, cousin, and friend. Most importantly, father to his beloved daughter Cairo. To many, he was A.K.A Super Mega, Bova, and the many other names of affection his legion of fans called him by. Our son was loved and he gave love in return. In this time of grief, we appeal of your compassion, space and time to congregate as family to decide on the upcoming days. We thank you for the love and support we have received thus far and ask you to continue to keep us in your prayer and uplifted in the Lord. Sasa hii ni barua nimeweza kusomea hapa, wakaweza kuwashukuru watu ambao waliweza kutokea sasa kwa ajili ya kuwapa rambirambi na kuongea vitu kama hivyo, na tunaona wengi wameweza, lakini msanii Harmonize ameweza kuposti picha ikionyesha njiwa. Hii inaashiria kabisa kabisa kwamba Harmonize ameguswa na kifo cha rapper huyu, na inaonekana kabisa leo ni siku mbaya kabisa ulimwenguni kwa wale wanaofuatilia muziki na burudani. Kama unakumbuka alifanya kazi na Joh Makini. Tunaona watu waliweza kuona jinsi ambavyo jamaa huyu alikuwa anaipenda Tanzania na aliweza kufanya kazi na wasanii kutoka hapa Tanzania, lakini kwa bahati mbaya usiku wa kuamkia leo aliweza kufariki. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiliweza kuzungumzwa na vitu vingi vya habari, akiwemo hata Millard Ayo anaweza kutoa taarifa hapa, nimeweza kukuletea. Kwa hiyo usikose habari zijazo. Sina mengi ya kuzungumza. Rest in peace A.K.A. Tukutane katika habari nyingine ndani ya.